Kwa leo watu wanaosema kwamba G55 wafukuzwe uwanachama ni watu waliokosa uvumilivu ambao umejengwa kwa miaka mingi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ndio utamaduni wetu wa kukosoana kwa hoja, kusikiliza hoja. Tuna utamaduni wa kupima uzito wa hoja. Kwa hilo tumeona kwamba tuliseme kwa sababu ni utamaduni ambao unamea kwa kasi sana ukishereheshwa na matusi ya kutosha. Yaani leo ukisema chochote hata cha kushauri chama kinyume na kile ambacho wanataka kusikia, my friend, matusi ni mengi kupindukia.
Leo tumeshuhudia press conference iliyofanyika ni majira ya saa 5
Ndio.
ya asubuhi ya leo, ambayo ilikuwa ikiongozwa na kikundi cha G55 kutoka chama cha Chadema.
Okay.
Nilikuwa naomba kufahamu kwanza kabla tujaenda kwenye mada yao. Je,
Na mimi naomba nitoe tu msimamo wa chama kwa sasa. Hatuna comment kwenye masuala yoyote ambayo yanahusiana na G55.
okay. Lakini okay, hamna comment, lakini sawa, mbali na hivyo wao wana comment ambayo inakuja kwa chama ambao mmekuwa mkiwatishia kuwafukuza na baadhi yao wameanza kupewa barua za kufukuzwa wanachama,
Yeah. Hakuna aliyepewa barua ya kufukuzwa wanachama. Hakuna.
kwa sababu amesema Mrema amezungumza kwamba kuna madiwani wa Ruvuma, kuna mtiania wa ubunge Arumeru, na pia lakini isitoshe kuna madiwani 85 wanahoji nini cha kufanya katika sakata hili ambalo limekikumba chama kwamba hamtoweza kushiriki katika uchaguzi mkuu wa 2025.
Ndio.
Sasa kama chama mna msimamo gani katika hoja za madiwani 85? Lakini pia umekanusha kwamba hakuna aliyeandikiwa barua. Sasa
Hakuna aliyeandikiwa barua.
okay.
Hakuna aliyefukuzwa. Sijasema hakuna aliyeandikiwa barua. Naomba tutambue kwamba chama kina ngazi tofauti na ishu za kinidhamu zina deal na mtu kutokana na position yake. Yeah, sasa kama Mrema ngazi yake ya nidhamu ni tawi lake. Kwa hiyo kama kuna makosa anafanya atawajibishwa na tawi.
Okay.
Yes.
Na ndio hicho ambacho alikizungumza leo. Kuna mmetoa maagizo kwa matawi ili waweze hakuna agizo lolote.
Hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu kama hicho. Though nidhamu kwenye chama ni muhimu na chama kitaendelea kusimamia nidhamu ya wanachama wake.
Okay. Lakini pia ametusomea ibara na kanuni za ambazo Tume Huru ya Uchaguzi imekuwa ikizisimamia, na yeye anaunga msimamo huo kwenye hizo ibara. Anasema kwamba kama chama mmeua ndoto za watiania na vijana ambao walikuwa wanaelekea kutia nia ya nani ya kuelekea kwenye kugombea nafasi mbalimbali za udiwani na ubunge. Sasa je, tutarajie kuona miujiza yoyote ikitokea au nyinyi kama chama mna msimamo gani mpaka sasa hivi? Maana wao wamebaki dilema, hawaelewi.
Nafikiri G55 inajua msimamo wa chama. Na msimamo wa chama ni kama hakutakuwa na mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi, basi chama hakitaenda kwenye uchaguzi. Huo sio msimamo mpya.
Okay.
Na bado tunaendelea kuwa na msimamo huo huo.
Okay.
Kwa hiyo sasa kama Bwana Mrema amekuwa mtetezi wa serikali na yeye ndo anaongea kwa niaba ya serikali, basi aendelee kuhojiwa yeye kwa niaba ya serikali, lakini sio kwa niaba ya chama.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Okay. Sasa swali la mwisho tu, ikiwa imebakia siku moja katika kuelekea tarehe 24, msimamo wa chama Ningependa kujua msimamo wenu unasimamaje, especially kwenye hii kesi.
Ndio.
Mmesimamisha jopo lolote la mawakili ama mnaendaendaje kama chama katika kumtetea mwenyekiti?
Chama kina jopo la mawakili wa kutosha na watakuwepo hiyo siku ya tarehe 24, na tunaendelea kutoa wito kwa wananchi, wafuasi wa chama na viongozi wa chama kuja kushuhudia hii kesi, kwa sababu hii kesi ina public interest na jeshi la polisi wasijaribu kuzuia wananchi kuja kusikiliza hii kesi.
Hapa umezungumzia ishu ya kuja kusikiliza kesi, lakini jeshi la polisi lilizungumzia ishu ya maandamano. Je, mnazungumzia maandamano au kuja kusikiliza kesi? Maana kuna tofauti.
Hatujaita watu kuandamana popote. Hakuna tamko wala press conference ambayo inadai wananchi waandamane. Hakuna hicho kitu. Huo ni upotoshaji na unafanywa na sisi.
Okay. Basi mi nipende kukushukuru tu, asante sana.
Haya, shukran sana.
Asante.